Kimoka, ukipata hela unyoe hizo nywele.
Nimekusikia.
Watu wanaonekana kuhisihisi vibaya, kumbe unaimba kwaya hawatawajua.
Alafu huyu jamaa huyu ndo aliyeniibia simu. Ndio.
Fanya. Nini sasa Steve unaniangalia?
Simu umetoa wapi hii Kimoka?
Hebu nenda kalete hela faster Steve.
Umetoa wapi hii simu Kimoka? Hujaiba?
Hivi mimi kwa mimi unaoniangalia mimi naweza nikaiba? Kwa muonekano wangu mimi naweza nikaiba? Simu nimeletewa na baba mdogo kutoka Marekani huko.
Mbona password?
Na ndio maana naiuza sasa.
Eh?
Ndio maana naiuza.
Ulikuwa unatumia mwenyewe?
Hiyo nilikuwa natumia mwenyewe. Sema password nimesahau na changanya changanya. Na ndio maana nakwambia kalete hela faster. Au hutaki udalali wewe? Wewe hutaki hela wewe.
Hapa nikiuza unanipa shilingi ngapi? Kimoka usinichome Kimoka ikaniponza hii simu.
Asa nikuchome nini? Wewe unataka hela hutaki hela?
Nataka.
Au wewe umeshiba hela wewe?
Nataka.
Sasa hapo angalia ikipatikana hapo robo unakula wewe, nusu na robo nakuwa ya kwangu mimi. Sawa?
Naingia mle ndani. Njoo kae kwa pale nje nitakuita basi. Njoo.
Mimi nakusubiri hapa.
Njoo bwana Kimoka.
Sasa huko nije kufanya nini tena? Wewe dalali au mimi?
Kimoka njoo kae sehemu hii.
Ai, nieleweshe ulivyomuelesha yeye.
Yaani kama nilivyokuambia ndio hivyo hivyo.
Mbona kaongea vingine?
Basi ni uongo. Karibu.
Nani? Pita.
Uvute huo mlango. Karibu.
Sasa mlijua nani?
Haizi akawa mtu mbaya ndio maana tukamwambia pita.
Za hapa.
Salama.
Vipi?
Kweli bahati ya mwenzi aliye mlango wazi. Ila hapa nacho mtu.
Hebu hiyo simu lako.
Leteni hela hiyo nauza.
Umpata pi simu?
Eh?
Umpata pi simu?
Jana tulienda kutembea mimi na Dazeti Mkuranga. Umesikia? Tukamkuta bibi. Bibi tukamuuliza Amadi Kijicho yuko wapi? Akasema ameenda kupalilia makaburi kule chini. Umeona? Akatupa majembe. Mwanzo nitaka kukataa. Umenipata kupishana bahati. Nitaka nikatae. Nusu nikatae. Tukaenda shambani. Lima jembe la kwanza. Dazeti na analima kule. Lima. Yakachagua upande wa kushoto, mimi nachagua upande wa kulia. Lima jembe la pili. Na lima jembe la tatu hivi nainua simu. Umesikia? Nakuja kuna natoa hiyo simu. Umeona nilivyokuwa na bahati.
Mbona iko hivi?
Kwamba
Mbona simu safi?
sasa kumbe unashangaa hata mwenyewe nilishangaa hivyo hivyo. Udongo wa kule haushiki simu. Udongo wa Mkuranga mzuri bwana wewe. Ingekuwa huku, wewe ingejaa matope kwanza ingekuwa imeshakaa kutu hii.
Ai, bei gani?
Kwa sababu hiyo ni imara wewe. Ni imara. Piga, nimepigia watu kama 10 hivi. Wote mfululizo kama lisali zima naongea nao.
Ndio ujibu bei gani?
Bei si wewe. Kuna biashara ambayo haina bargain.
Subiri.
Eh?
Jibi ngapi hii hapa?
Hiyo ni kubwa, ni kubwa sana.
Ah, hujui. Aya, nitolee password niangalie setting.
Eh?
Toa password.
Nitolee password niangalie setting.
Ah. Ila mimi na shida yangu, mimi nakusahau. Umesikia? Kuma utaflash, nipe hela ndogo ka flash, leta, shika.
Subiri, yani sio kama nanunua hii simu. Yaani kuna rafiki yangu naye alikuwa anahitaji simu. Mimi simu yangu hii hapa naye. Kama hii anahitaji simu, alikuwa ana simu afu naye.
Najua
Sasa naweza nikampigia akaja hapa. Sasa niambie ni bei gani nimpange kabisa ili anapokuja hapa aje na hiyo hela kabisa ili uchukue hiyo simu, achukue hii simu.
ya kuflash ataflash sasa, ya mi flash anaweza katoa shilingi ngapi? Tule sikia. Mimi nitakupoza, umesikia? Uache tamaa sasa.
Okay.
Mwache tamaa, umesikia? Mnacha upe njaa zitakuua. Umesikia? Niombe shilingi ngapi ngapi?
Bana taja bei.
10,000 10,000. Nye, acha aje atoe hela.
Alafu wewe unataka shilingi ngapi? Aya, wewe unataka shilingi ngapi?
Mbambiki, mwambie aje atoe hela. Alafu mimi nitawapa cha juu sawa.
Wewe unataka shilingi ngapi? Wewe unataka bei gani? Sasa sisi 10,000 10,000 unataka shilingi ngapi?
Hii simu yenyewe.
Umesikia sasa? Sikia shoga. Na wewe kidogo niseme shoga yako. Umesikia nani rafiki yangu? Mimi sitaki kuleta tamaa. Na nyie msio na tamaa. Hizi so yangu mwenyewe kwa hapo nje.
Si umesema umeichimba sijui kwenye tope sijui wapi Mkuranga huko.
Uongo. Nilikuwa na wadanganya. Mimi utaniweza, mliamini? Yaani Aziza niliamini. Uliamini chepesi kudanganya hicho.
Haya muite basi. Aje hapa.
Kimoka. Kimoka. Wewe. Hebu njoo fasa. Vuta. Na wakana nguvu. Tafikiri hauli. Fungu. Unaona, utafikiri akaimbi kwaya. Njoo kae huku.
Wametoa shilingi ngapi?
Ah. Unakaa huko unajikuta mwe. Mzoefu.
Shilingi ngapi wametoa?
Eh?
Wametoa shilingi ngapi?
Kimoka. Emsalimia kwanza bwana. We vipi ndugu yangu? Unafikiri utu ni kutu kitu kuliko mali? We una shida gani wewe?
Habari zenu dada. Aya, wametoa shilingi ngapi?
Ndio nilikuwa na bageni nao, eh?
Subiri kidogo. Kaka, hii simu ni ya kwako?
Hiyo ya kwangu. Ya kwangu kabisa. Kwani Steve hujawaambia kama ya kwangu hiyo?
Nimewaambia asema wakawa wabishi.
Okay, sawa. Naomba nitolee password niangalie setting.
Hiyo ndo sababu ambayo nauza. Yaani hiyo simu mimi nimepewa. Alafu password zake ni ngumu kweli, nimetumia miaka 3 lakini mpaka sasa hivi nimesahau password. Kwa ndo sababu nauza.
Simu unakaa nayo miaka miwili sijui mitatu.
Password zake ni ndefu sana, kwa hiyo nikasahau.
Haya, ulipewa na nani hiyo simu?
Hiyo mimi nilipewa na babangu mdogo. Steve kwani hujawaambia? Nimepewa na babangu mdogo ambaye anakaa Marekani. Kwa hiyo alivyoituma nimetumia miaka 3, password zake nilivyoweka mimi na ugonjwa wa kusahau. Kwa hiyo nikasahau password mpaka sasa hivi hapa.
Sasa mtu nitanunuaje simu bila kuangalia setting? Betri iko ngapi, nini, ni GB ngapi?
Steve, ina GB ngapi?
Kimoka simu si yako unaniuliza tena mijibi. Msimcheke jamani, msije mkamzaa matatizo ya kusahau. Wewe walikwambia nenda katibiwa India. Hutaki. Kusahau sahau tu kuoga.
Hem, tumpigie kwanza Meli.
Eh? Mpigie.
Alafu ni ana simu.
Fasa basi mpigie fasa na nyinyi bwana kama ni wanaume wangu bwana.
Wewe tuna namba ya dada yake siku zote sana kupigia namba ya dada yake.
Ngoja nimpigie, atakuwepo koko.
Sikai mbaya lakini.
Ah.
Kimoka, ukipata hela unyoe hizo nywele.
Nimekusikia.
Watu wanaonekana kuhisisi vibaya, kumbe unaimba kwaya hawajui.
Halo dada. Shikamoo. Vipi Meli upo naye hapo? Ah, naomba umpe simu niongee naye.
Ambi, nani mpe ni M. Me wewe anaitwa nani?
Mary.
Wanjo fasa basi kuna biashara huko.
Meli?
Nini?
Mambo.
Shwari.
Shoga, njoo fast hapa nyumbani kuna biashara ya simu.
Kuna simu inauzwa au?
Afu nakwambia bei ni ndogo.
Haya, basi nakuja hapo chapu sasa hivi.
Aya, ukija upitie mlango wa nyuma.
Haya poa.
Aya. Anakuja.
Mhusika ananunua simu anakuja jamani, tumsubiri. Tu wavumilivu.
Asichukue muda mrefu sasa.
Familia ni wakishua. Ni wakishua.
Wakishua haswa.
Eh? Ah, maana kwa msema wewe ulivyojiachia kama kwenu.
Wewe umefanya nini hapa? Au upende mimi kukaa hivi?
Ukaa vizuri bwana.
Na wewe shusha miguu yako hapo.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Yaani nimekuja hai hai.
Na umewahi?
Karibu tajiri.
Ehe.
Mbona hujabeba mkoba huko wa hela huko?
Njoo kae hapa.
Njoo hapa.
Mali hiyo.
Ngoja tu nitakaa hapa.
Wewe.
Vipi yule naye nani?
Shoga yangu mali hapo.
Mbona Kimoka? Mpaka kimbia.
Jamani. Hii si simu yangu hii.
Imekuja hapa inauzwa. Na huyo alokimbia.
Simu yako?
Afu huyu jamaa huyu ndo aliyeniibia simu. Ndio yeye, hii simu yangu mimi. Ngoja. Si nimetoa Face ID, si imetoka. Si.
Basi ndo maana ameogopa kukaa.
Hebu ngoja nimwangalie.
Kaondoka.
Wewe.
Wewe baki hapo hapo.
We, muangalia mwizi. We, mimi sio mwizi, sijakuiba hata siku hii.
Wewe.
Umesikia dada? Dada.
Wewe mwizi, mwizi tena wezi.
Tumshike huyu huyu.
Wewe acha kuna nani ngwa nani?
Wewe serikali.
Wewe.
Hey, sokwe. Ah, kumbe mtu.
Ukumbuke kumfunga kibuyu kwenye kiuno chake.
Wachumvi tamaa. 20% sio tamaa.
Vipi kama Mungu anakuchukua sasa hivi? Bado unaendelea na mambo haya ya kishirikina mamangu?
Na hata watu wanaoishi huku kama sio binadamu.
Hebu toka.
Sasa ina maana shida kama ipo kwa mwanamke basi itakuwa ipo kwako.